Wake wa mara ya mwisho aliyotuambia Watanzania tumtangulize Mungu kwenye kila jambo, ambapo ilikuwa Februari 27 ulitoka katika kanisa hilo.
Mungu alitoa
Unaona wamama wanalia saa pale, wanasema baba baba, wanasema kwa heri, wanamwaga muumini mwenzao wa kanisa hilo. Godfrey Mbuya uliyeko ndani ya kanisa, karibu tujuze ambayo yanaendelea. Mjane huyo anashuka akiwa anaelekea katika kanisa hilo kwa ajili pia ya kumswalia mume wake na kumwambia asante baba, umeondoka mume wangu ambaye umetengeneza historia kubwa kwa Watanzania.
Mama Janet. Godfriend Mbuya, bila shaka unatupata, tukupe nafasi uweze kupokea matangazo haya kutoka kanisa la Mtakatifu Petro, ambapo mwili tunaushuhudia hapo sasa katika runinga, mwili ndio unawasili nje ya kanisa la parokia ya Mtakatifu Petro. Mbuya Godfriend.
Karibu mtazamaji katika matangazo haya ya moja kwa moja tukitangaza kutokea katika parokia ya Mtakatifu Petro hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Oysterbay, ikiwa ni siku ya simanzi, siku ambayo tumekutanika hapa kwa lengo moja la kuweza kumwaga Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kinachoendelea hivi sasa ni mwili umefika katika kanisa hili na itifaki inafuata kwa maana ya kutoa mwili katika gari hili maalum la jeshi na kuleta kanisani ndani hapa ili ibada fupi iweze kufanyika. Na mtazamaji, kumbuka kwamba Dr. John Pombe Magufuli, ratiba inaonyesha kwamba baada ya ibada ya hapa kanisani mwili utapelekwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa ajili ya viongozi mbalimbali kuweza kutoa heshima za mwisho. Na baada ya hapo tarehe 21 wananchi wa jiji la Dar es Salaam wataruhusiwa kwenda kutoa heshima za mwisho katika uwanja wa Uhuru. Tarehe 22 ni siku ya wananchi wa Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, na tarehe 23 ni wananchi wa Zanzibar. Tarehe 24 ni wananchi wa Mwanza. Tarehe 25 ni familia yote pamoja na wananchi wa Chato, na tarehe 26 ni ibada ya mazishi pamoja na maziko. Ndio ratiba imebadilika kwa namna hiyo, na kama unavyoweza kuona katika runinga yako hivi sasa na msikilizaji wa TBC Taifa, kinachofuata ni mwili unatolewa katika eneo la nje kuweza kuletwa ndani ya kanisa hili la Mtakatifu Petro. Ni majonzi na simanzi, wananchi wakilia wakiomboleza kwa kuondokewa na shujaa rais aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Naam, kama unaweza kuona katika runinga yako mtazamaji, wananchi wakiwa katika simanzi wakilia, kuashiria kwamba mpendwa wetu kipenzi cha Watanzania Dr. Magufuli hatunaye. Ndio sasa mwili unaingizwa taratibu hapa kanisani, huku vilio, simanzi kutoka kwa waumini na wananchi ambao wamefika mahali hapa kuja kuomboleza na Watanzania katika msiba huu mzito wa taifa hili la Tanzania. Popote unapoitazama TBC na msikilizaji wa TBC Taifa, ni matangazo mbashara kufuatia kupatwa na msiba wa kitaifa, msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli.
Na sasa mwili unaletwa hapa kanisani kwa ajili ya ibada fupi katika parokia hii ya Mtakatifu Petro, parokia ambayo Dr. Magufuli alikuwa mara kwa mara akiwa hapa jijini Dar es Salaam akishiriki na waumini hawa kusali katika kanisa hili pamoja na kuzungumza nao mara kwa mara, akisisitiza mshikamano wa Watanzania.
Na uwezo wa kufanya hivyo ulikuwepo, kwamba madaktari wetu wana uwezo wa kufanya hivyo.
Yeah.
Naam, hapo sasa Alhadi tumjuze kidogo mtazamaji wetu.
Hakuwa kusema tu hivi. Yes.
Sasa mwili hapo umeingia kwenye barabara ya Ali Hassan Mwinyi na unakaribia makutano ya barabara ya Umoja wa Mataifa, ambapo barabara ya Umoja wa Mataifa ndio inaelekea hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Ya Muhimbili.
Na hapo ndio tulikuwa tunaongea kuna kituo cha polisi cha Salenda. Mara baada hapo ndio mwili unavuka makutano ndio yale pale mbele kidogo hapo ndio daraja la Salenda, ambapo upande wa pili kwenye bahari sasa ndio daraja la Tanzanite. Kama mpiga picha yetu atageuza kamera vizuri tutalishuhudia kidogo ujenzi ukiwa unaendelea na safari inaelekea katika kanisa la Mtakatifu Petro.
Kide ungeliona kwa uzuri.
Naam, ulikuwa unaongea Alhadi hapa.
Nilikuwa naongea kwamba Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anaonyesha uwezo wa Tanzania katika eneo la tibi, yani utibabu, kwamba hatuna sababu ya kwenda nje. Maana yake madaktari wetu wanaweza, na walikuwa wanaweza bimaana alkalima, sio kuweza tu kwa maana ya labda anaipamba tu nchi yake, walikuwa wanaweza kweli. Kwamba tuna maprofesa pale Jakaya Kikwete na Profesa Janabi na wengine wana uwezo mkubwa.
Na wengine
Viongozi wetu wengi wametibiwa pale na wengine wanatoka nchi za jirani wanakuja kutibiwa pale Jakaya Kikwete. Kwamba tuna uwezo, sio kwamba alikuwa anapamba tu nchi yake, lakini tuna uwezo kweli kwamba tunao madaktari bingwa ambao hakuna sababu ya Mtanzania kwenda nje ya nchi kutibiwa, kwamba tunao uwezo wa utibabu, na ndio maana aliweza kumtibu mkewe akiwa hapa nchini, na viongozi wengine pia tumeona wametibiwa ndani ya hospitali ya Muhimbili, wametibiwa Jakaya Kikwete.
uwezo upo.
Kwa hiyo uwezo tunao kweli.
Enoki, hapo tunakaribia kwenye makutano ya taa zile za Koko.
Za Kinondoni.
Ambapo ndio kuna barabara hapo ya kuelekea Coco, Coco Beach, mtazamaji wa TBC1 Beach, ambazo ni maarufu sana hapa nchini, lakini umaarufu wake pia tumeona serikali ya awamu ya tano imelinda sana bichi ile, ufukwe ule, Enoch Bwigane, kwa maana ya kutoruhusu uwekezaji ambao utasababisha Watanzania wa kawaida kabisa kukosa fukwe ya kwenda baadaye kupata
Na Kinondoni. Yeah. Wakose fursa
Mm.
kwenda ku fresh
Fresh mind.
kupumzika, kubarizi.
mind kabisa.
Mm.
Na juzi juzi pia kuna katika eneo hilo hilo tuliona kulikuwa kunataka kujengwa vitu vingine, na tukaona kwa kiasi gani alikuwa mkali na akachukua hatua. Mtazamaji utatuia radhi kama unavyoona kwamba picha hizo zinatembea na mambo kama hayo. Kwa hiyo wakati mwingine picha ku stuck, unaona kwamba wakati mwingine inasimama ni kutokana na hali yenyewe ilivyo, kwamba picha zinatembea na mambo kama hayo.
Kwama
Kwa hiyo pale ndo anapita kwenye yale makutano, eneo ambalo ni maarufu sana pia kwa jina la ubalozi wa Ufaransa.
makutano yale wa Ufaransa.
Mm. Ndio.
Kuna eneo la ubalozi wa Ufaransa. Mara baada hapo sasa ndio safari inakaribia kabisa kufika kanisa la Mtakatifu Petro, ambapo ndio mwili wa mpendo wetu utakwenda kwa ajili ya ibada pale, na baadaye safari ya kwenda uwanja wa Uhuru itafanyika.
Mm. Kuingia St. Peter.
Bado unafuatilia nasi katika matangazo ya moja kwa moja mtazamaji, hapa TBC1, na wewe ambaye unafuatilia kupitia Tanzania Safari Channel na TBC Online. Kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Tuko na kipindi cha maombolezo ya kitaifa, siku 21 za kuomboleza mpendwa wetu Dr. John Magufuli. Lakini pia nikukaribishe mtazamaji wa TBC2 katika matangazo haya moja kwa moja. Pale ndio umezungumza Vumilia, ubalozi wa Ufaransa, kuna ukuta mweupe pale kulia pale.
Ndio ni eneo miongoni mwa eneo maarufu sana katika barabara hiyo.
Na hapa kuna balozi nyingi, kuna balozi wa Ufaransa, kuna balozi wa Zambia, mbele kidogo kuna balozi wa Kenya. Balozi nyingi ziko katika eneo hili. Kuna eneo maarufu la viwanja vya Leaders, liko pia hapo.
Kweli ambao huwa yanafanyika matukio mbalimbali ya kitaifa.
Matukio mengi sana.
Mengi sana. Kwa hivyo msafara unakwenda taratibu. Utashuhudia pia taswira nyingine pale kwa kina Khalid Ganga na wananchi ambao mwili unakaribia kufika kwenye kona ile ya kuingia pale kanisa la Mtakatifu Petro, wananchi wakiwa wako wengi sana pale, tutawaona hivi punde katika runinga yako mtazamaji, wengine wakiwa wameshika makapu ya maua, wengine kila mmoja, lakini utatizama katika nyuso zao kuna picha unaiona kwamba nini ambacho wanakiwaza kutokana na msiba huu mzito ambao taifa tumelipata.
Tunaona wamejipanga barabarani hapo, wakiendelea tu kwa kweli, kwa masikitiko na huzuni mkubwa
Ukishuhudia hizo barabara yenyewe ni safi.
kabisa.
Mheshimiwa Dr. Magufuli alipoingia madarakani alionyesha kwa mfano kwamba kuna haja ya kufanya usafi. Nilimuona kwenye picha kwenye mwambao wa bahari pale Ikulu akionyesha kwa vitendo kufanya usafi.
Bahari ya Hindi.
Na tunaona ile kauli imekwenda na wananchi pia wanaiga na usafi sasa hivi ni jambo muhimu.
Yeah. Yes. Yeah, wanafanya.
Maana mazingira yakiwa machafu
Jambo la kawaida.
Yeah.
vitu vitakuwa vingine haviendi sasa.
Yes.
Tumejifunza sisi, huwa kuna msemo wa Arabu wanasema kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waj, vipi kivuli kitanyooka na hali ya kuwa mti umepinda. Kivuli kinafuata mti, mti ukipinda na kivuli lazima kipinde.
Mtu ukipinda
Sasa huyu dokta alikuwa amenyooka hivi, kwa hiyo vivuli vyake wanaomsaidia ni lazima pia wanyooke.
You
Kwa hiyo aliposimama pale kwenye usafi akaonyesha mfano kwenda feri pale, kwa mkono wake anafanya usafi, vivuli vilifuata mti.
Yeah.
Kwa hiyo uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ukahakikisha nao unasimama kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa safi.
kwa safi.
Na ndio maana unaona barabara hiyo inapendeza, iko
Yeah.
Barabara safi kabisa.
vizuri, iko vizuri kabisa. Mzee Kunenge anafanya kazi nzuri kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa.
Wakazi hao, mtazamaji, hawaamini wanachokiona.
Wameshika tama.
Yeah.
Shika tama simanzi, wamama wanalia kwa kweli, wakimwambia kwa heri shujaa, kwa heri shujaa wetu. Mtazamaji, hapo tunakaribia kabisa Enoch katika makutano yale ambayo upande sasa wa kulia ndio itakatiza pale kuelekea kanisa la Mtakatifu Petro, ambapo huko wako wenzetu Godfrey Mbuya yuko ndani ya kanisa, tuna Halid Ganga na ambayo yuko nje ya kanisa na atatujuza kwa uzuri yale yote ambayo yanaendelea. Mtazamaji, Shehe Enoch alikuwa anatukumbusha kwamba jasiri siku zote huonyesha njia, mchungaji.
Ndio, jasiri huonyesha njia, na ndivyo inavyokuwa hata katika imani ya Kikristo kwamba kiongozi ndio tunatumia hata lugha za sasa model, kwamba wewe unakuwa ndio mfano mzuri.
Mfano
Ukisimama wewe, ukiwa legelege vitu vinakuwa legelege, ukisimama imara vitu vinasimama imara, ukiwa msafi, kwa mfano ukitokezea vizuri, unavaa vizuri, hata kuvaa tu watu wote wataiga. Lakini ukawa unavaa shabe shabe na hata watu wote wanavaa hivyo hivyo, kwa sababu kiongozi ni wa muhimu sana. Sasa hapa tulipata hiyo taswira nzuri kwake katika maeneo yote, maeneo yote na ya kiutendaji.
Kiongozi ni kama baba wa familia.
Na hata mimi linalonigusa sana ni vitendo, yaani sio maneno sana, yaani maneno lakini vitendo vinavyotokelezea ile kazi na uthamani wa ile kazi. Tunahitaji kutenda zaidi.
Yaani unapaswa kutenda kuliko kunena zaidi.
Yes, zaidi. Na yeye alikuwa anazungumza, lakini vitendo na hilo hilo na ufuatiliaji ni kitu kingine cha muhimu sana kwa kiongozi, kufuatilia kile ambacho umeelekeza kwamba kimetendeka.
Maneno yakiwa mengi. Nadhani mchungaji pamoja na Alhadi mtakubaliana na mimi kwamba katika nyakati ambazo viongozi wa dini naomba nitumie neno hili, mlitembea kifua mbele, ni wakati wa uongozi wa Dr. Magufuli, kwa sababu aliwathamini mno viongozi wa dini na thamani yenu hata kwa wananchi.
Ya ametuthamini.
Kiongozi wa dini ukifika anasema ehe, kiongozi amefika, kwa sababu kama mkuu wa nchi mwenyewe anasema jamani, tumtumaini Mungu, viongozi wetu tuwape thamani kubwa mno.
Ya. Ya.
Bila nyie, kwa nyakati ambazo alikuwa anatuambia mambo mengine tungekwama kwa asilimia kubwa.
Ya. Mimi na Alhadi niseme tu tumekuwepo kama alivyosema pale awali mwenyekiti, kwenye matukio mbalimbali tumekuwepo, na amekuwa akituheshimu, akifika anatusalimu na anazungumza na sisi, Na tumetembelea kwenye hizo kazi za maendeleo hapa, kwa mfano jiji la Dar es Salaam, hilo mnasema hilo daraja la Tanzanite, sisi tumelikatisha ile kwa mguu, si ndio?
Miradi Tanzanite, sali dada mchungaji.
Toka mwanzo mpaka mwisho.
Toka mwanzo mpaka mwisho tumepita pale, viongozi wa dini zote tumepita
Viongozi wa dini zote.
Naam.
pale
Ona mtazamaji wa TBC1, ni wakazi hao wa mkoa wa Dar es Salaam, ona wanamtupia
toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo
Unampungia
maua kwa kusema asante.
sasa.
Wamejipanga vizuri kabisa
Vumilia, naona mwili unakaribia kabisa sasa kufika pale kanisani.
kanisani
Sijajua director mwongozo wako, lakini kama Khalid Gangana atakuwa yuko vyema na anatupata, atupe taswira kamili, japo tunaona, lakini wananchi ni wengi wamefika. Unaona wanamwaga maua, wanamwaga, hakika ni simanzi na majonzi makubwa sana, na mwili ndio unafika hapo kwenye kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay kwa ajili ya ibada ya kumwombea marehemu Dr.
kabisa.
John Pombe Magufuli. Naam. Khalid Gangana, tukupe nafasi sasa wakati mwili ukiwa unawasili hapo kanisa la Mtakatifu Petro. Khalid Gangana, unaweza ukaendelea kupokea kijiti cha matangazo haya. Tunakupata. Unaweza ukaendelea Khalid Gangana, nimekupa nafasi uweze kutueleza kinachoendelea, japo tunaona katika taswira, lakini kwa jumla hali ikoje hapo Khalid Gangana? Karibu sana. Naam, Gangana.
Na nadhani tuendelee kumweka sawa Halidi Gangana, lakini mtazamaji wa TBC1 kama unavyoshuhudia sasa hapo ni katika parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay mkoa wa Dar es Salaam, ambapo jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli ndiko alipokuwa anasali. Hata ujumbe